Pawa pawa, wameishiwa pawa, jezi zao vitenge, wameishiwa pawa. Pawa pawa, walitengeneza vijola mwaka wa jana, mwaka huu wamerudi tena na mabatiki yao.
Kina nani hao GB?
Da Young Africans.
Wamefanyaje? Wenyewe wanakuambia kwamba wamezindua mtoko.
Unajua Jayrutty sio mtu mzuri. Jayrutty ni mtu mbadi.
Jayrutty ameingiaje hapo?
Umeelewa? Kwanza amewatia hasara. Walishapeleka oda China wakawa wanatengeneza jezi. Walivyoona tu zile jezi za pre-season za Simba zimetoka tu, ikabidi wabadilishe, wakasema zile jezi zibadilishwe ziwe za pre-season. Wakaenda kupeleka design nyingine. Matokeo yake sasa ubunifu ndo ukazidi kuwa mbovu. Umeelewa bwana? Yaani ule ubunifu kuna joo fulani la papa. Umeelewa?
Joho la nini?
Joo la papa.
Likoje hilo?
Papa Roman Catholic hii hapa hii. Ngoja. Si umeiona hii? Umeliona hii? Hem, niambie jezi yao ya kijani na hii hapa ina tofauti gani? Umeiona hii? Hii ina maana wamekosa ubunifu, wamechukua joo la papa ndo wametengeneza jezi yao. Hii moja. Mbili, vile vile kuna nini? Wameiga, kuna timu moja inaitwa Inogo, iko hapa hapa.
Inaitwa Inogo.
Inogo. Umeelewa? Ehe. Wamechukua nao vile vile jezi yao. Wewe Google nenda ingia kwenye Instagram ya Ricardo Momo, nenda kaangalie. Ricardo Momo ametoa jezi ya wale jamaa na ametoa jezi ya Yanga. Ina maana hawana ubunifu. Kumbe walikuwa wanapiga kelele bure, Sheria Ngoi, Sheria Ngoi. Sheria Ngoi ameondoka. Yaani mimi ninachowashauri Yanga waende wakamuombe msamaha jamaa, wamlipe madeni yake, waingie naye mkataba tena upya. Ubunifu wamekosa kiukweli.
Wametoa jezi tatu na kila jezi wamesema kwamba inazungumza. Ally Kamwe amezielezea kwa undani maana ya hizo jezi. Moja kati ya jezi ambayo ina trendi sasa hivi ni jezi ambayo inaitwa jezi ya kuwakomesha nyewe wapinzani, kwa sababu imeandikwa tarehe 8 mwezi wa 3 2025.
Alafu wameweka nini?
Ikitajwa kuwa ni tarehe ambayo nyie mlikimbia kwenye mchezo wa Kariakoo Derby. Lakini huku juu pia wamesema wamewaweka nyie mashabiki pamoja na viongozi wenu mkiwa mnakimbia kimbia hiyo siku ya tarehe 8, namna ambavyo mlikimbizana.
Yaani hicho labda ndio kitakachofanya wauze jezi yao, kwa sababu mashabiki wao nao hawajielewi. Hakuna jezi yoyote duniani inaweza ikawekwa ujinga kama huo. Umeelewa? Kwanza kitendo cha kuweka kiatu kwenye nguo tayari ushainajisi jezi. Si umeelewa? Nenda kwenye kitabu cha Kutoka kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Kutoka, alafu nenda kamwangalia Musa, Mungu anamwambia nini Musa?
Inasemaje?
Musa, Musa, vua viatu. Hiyo sehemu ni sehemu takatifu. Sasa wewe unachukua kiatu unakiweka kwenye nini? Unakiweka kwenye nguo. Wewe una akili kweli?
Wanasema ni alama ya uwanjani kule kwa Mkapa, kipindi mnakimbia kuna mmoja wenu alikisahau kiatu.
Ndio nasemaje? Mimi siangalii kiatu hicho, siangalii nini. Mimi ninachoangalia Kutoka imesemaje juu ya kiatu. Kiatu kimelaaniwa, kiatu huwezi ukaingia nacho sehemu takatifu. Sasa wewe unachukua kiatu unaweka kwenye jezi yako. Ina maana hata jezi yao, ina maana nayo imelaaniwa.
Ubunifu huo GB.
Umeelewa? Ubunifu wa nini? Ubunifu washamaliza, wana ubunifu sasa hivi. Hakuna jezi mle. Yaani zile jezi zao zote zile ukiweka na jezi ya Simba, jezi ya pre-season bado. Yaani hata nusu ya ubora wa jezi wa Simba bado hawajafika. Na sio mimi, wana Yanga wenyewe wanazungumza hayo mambo. Umeelewa? Yaani wana Yanga wenye akili timamu ambao hawako kishabiki wanazungumza msimu huu tumechemka kuhusu swala la jezi. Tukamwombe msamaha Sheria Ngoi arudi aje kututengenezea tena nini? Kututengenezea tena jezi. Lakini jezi hamna, na jezi hizi ubora wa ile jezi ulivyokuwa uko roho. Na ukizingatia msimu huu wameenda kimataifa, wameenda kukutana na nani? Wameenda kukutana na Wiliete Benguela. Anatolewa la preliminary stage Yanga nje. Zile jezi haziuziki yani. Mimi zile jezi zitakuja kuuzwa 5,000 5,000. Wewe utakuja kuniambia, mimi nawajua watu wa Yanga.
Moja ya kitu ambacho Ally Kamwe amezungumza ni kwamba ameziona jezi za Simba na ameweka wazi kwamba jezi za Simba ni yani kwa namna zinavyoonekana bora hata dekio. Akiziita dekio ni kama dekio kidogo analionea, kwa sababu anasema amezitazama hizi ndio jezi bora za Yanga kwenye ligi nzima sasa hivi, ila jezi za Simba ni zaidi ya dekio namna ambavyo amezitazama.
Mimi ninachofahamu wana Simba wenyewe mpaka sasa hivi hatujui jezi zetu zipoje. Tumeziona zile zile jezi za pre-season tu. Yaani sisi mpaka sasa hivi tunazifananisha jezi za Yanga na jezi za pre-season, hazifiki hata nusu kwa jezi za pre-season.
Sasa yeye amejuaje siri kubwa ya Jayrutty? Anayepaswa kujua siri za Jayrutty ni mkewe Jayrutty. Sasa kama yeye kashaonyeshwa na Jayrutty, sisi hatufahamu hilo.
Anasema yeye ni jasusi.
Umeelewa? Yeye nani?
Mambo ya kijasusi hayo.
Jezi ya Simba, yani sikufichi, jezi ya Simba ni hatari mno. Umeelewa? Jezi ya Simba ni hatari mno. Yaani Ally Kamwe anapaswa kufananisha tu, aachane na ile gauni aliyoshonewa bi harusi siku ya send off. Hivi wewe nikuulize swali. Hivi gauni la send off la bi harusi au vazi la bwana harusi wakati anaenda kwenye send off ya mkewe na zile suti au shela analolivaa bi harusi siku ya harusi, wewe unavyoona ipi kinakuwa bora?
Unazungumzia send off na harusi yenyewe.
Harusi eh. Ipi inakuwa na nguo bora?
Shela yenyewe.
Sio, umeelewa? Sasa ile jezi ya nani ya pre-season ile ni send off. Ndio ile kila mtu hadi watu wa Yanga wenyewe, God Yanga. God Yanga mwenyewe ameongea na clip ipo. Anamsifia Jayrutty kwa kutengeneza jezi bora msimu huu. Sasa mimi nani nipinge? Sasa kama umesifia jezi ya pre-season, jezi yenyewe ipoje? Subiri, usiwe na haraka, tarehe 27 tunazima kila kitu.
Mnazima kila kitu.
Ile Ally Kamwe ni kazi yake, lazima awatie nguvu mashabiki wake. Wewe ukitaka kujua kwamba hii jezi sio bora, hivi mgombanio iliyogombaniwa jezi ya Yanga msimu wa mwaka jana na mwaka huu sawa?
Leo ni weekend, watu wako kanisani.
Hata ile ilikuwa ni siku ya Jumapili au Jumapili ile ilikuwa sio siku ya kanisani. Jezi iligombaniwa iliuzwa mpaka 80,000. Leo jezi elfu, yani leo hii jezi wamenunua watu 40,000. Leo hii hamna watu. Watu wapo Jangwani pale wananunua tu. Sasa hivi mijezi tayari watu wananunua nunua ovyo. Jezi ya mwaka jana ya Yanga haikukamatika. Umeelewa? Pamoja ilikuwa ni nini? Batiki. Na batiki sikusema mimi, hata ukiingia kwenye Instagram ya nani ya Kevo amezungumza tushaachana na mabatiki. Yaani jezi zao za nyuma ina maana ni mabatiki wenyewe wanasema, sio sisi. Ingia kwenye nani ya Kevo utaona akasema batiki sasa basi.
Kabla ya kuzizindua jezi leo, hapo jana afisa habari wa Young Africans alikutana na waandishi wa habari. Moja ya kitu ambacho alikizungumza kwamba jezi ambazo wataenda kuzizindua leo ni jezi ambazo haijalishi wewe utakuwa shabiki wa timu gani, utatamani kuzivaa jezi za Yanga. Yaani utanunua jezi ya Simba lakini pia utatamani kwa sababu jezi ya Yanga hawaiti ni jezi, wanaita ni mtoko. Umeitazama jezi zote tatu ama mtoko yote mitatu, imekushawishi kununua jezi kati ya hizo?
Malizia kwanza, malizia, alisema mtoko wa kimataifa. Si umeelewa?
Mtoko wa kimataifa.
Jezi za kimataifa, jezi za kimataifa. Umeelewa? Jezi za kimataifa zinatengenezwa na brandi tano duniani: Adidas, Puma, Umbro, Diadora na Nike. Jezi yao ni chata gani kati ya hizo tano?
Kuna mdhamini pale.
Imetengenezwa na kampuni gani? Nimeshakwambia jezi za kimataifa duniani ni Nike, Adidas, Umbro, Diadora, Puma. Ya Yanga ni kampuni gani kati ya hizo tano?
Hazipo kwenye hizo tano.
Sasa inakuwa ya kimataifa vipi? Simba waiteje sasa? Tunacheka kwa dharau. Hakuna jezi mle.
Hakuna jezi.
Lazima keke. Ukiona unajua kizuri, kizuri huwa mara nyingi kinajiuza.
Kinajitangaza.
Kizuri kinajiuza, kibaya ndo kinajitangaza.
Kinajiuza. Kibaya kinajitangaza.
Kwa hiyo Ally Kamwe anafanya nini? Si anaitangaza.
Anakitangaza.
Kwa hiyo maana yake ni kibaya. Lakini kizuri, wewe umesikia kuna mtu wa Simba Jayrutty mpaka sasa hivi kaita press anamwambia jezi yangu nzuri, jezi yangu ya kimataifa. Umemsikia? Kimya. Yeye anatangaza tarehe ya uzinduzi tu. Wewe ndo unatakiwa uongee jezi ya Simba ina ubora kiasi gani? Sio wewe mwenye jezi. Yaani mimi nataka nikupangishe, nataka nikuozeshe mwanangu. Alafu mimi ninakuja mkwe wangu, mwanangu mzuri wewe, mwanangu sio mchezo, mwanangu atakupikia vizuri. Hapa kuna mke hapo? Uzuri wa mke anayejua mume baada ya kumwangalia kwamba huyu ni mke wa aina gani. Sio baba wa mtoto wa kike eti ndo aanze kumwambia mkwewe eti mwanangu mimi mzuri, mwanangu sijui nini, angalia pua yake. Mke hapo kutakuwa hakuna. Si umeelewa? Yaani mwanamke mzuri anajitangaza yeye kama yeye kutokana na matendo yake na vile watu wanavyoona, muonekano wake unavyoonekana. Si umeelewa? Lakini mwisho wa siku tarehe 27 ndio mwisho wa maneno yao yote.
Tarehe
27 ndio mwisho wa maneno yao yote. Mwana Simba, Toa 250,000 yako upate jezi tatu. Umeelewa? Masaki hiyo. Leo uzinduzi wao umefanyikia wapi?
Jangwani, makao makuu.
Yaani pale kwenye maji machafu mbu kibao. Ndio fanyikia uzinduzi pale. Kwa hiyo kuna ukumbi pale. Mimi nilijua alivyokuwa anapiga kelele, oh tunazindua jezi, tunazindua jezi. Nikajua labda wanaenda kufanyia kwenye ukumbi gani Diamond Jubilee au Hyatt Regency au wapi Serena Hoteli. He? Kumbe wamefanyikia pale pale Jangwani. Sasa pale wamefanya uzinduzi au wanauza jezi? Kuna kuzindua jezi au kuna kuuza jezi?
Vyote vinafanyika jibi.
Vinafanyikaje?
Vyote.
Hebu nionyeshe clip hapo wamezindua jezi. Kuzindua unajua eh? Kuzindua maana ya kuzindua unajua?
Wao hawajazindua jezi, wameuza jezi.
Wamezindua jezi wala wameenda kuuza jezi. Sio kuzindua jezi. Kuzindua jezi inakuwa ni hafla maalum. Kunakuwa na wageni maalum. Watu wanalipa viingilio vyao. Ndio unaenda kuzindua. Hata filamu Bongo Movie tunaona. Kwani filamu Bongo Movie zinazinduliwaje? So watu wanalipa viingilio, wanaingia, kunakuwa na burudani za aina mbalimbali, watu wanakula, wanakunywa, ndio kitu kinazinduliwa. Discovering. Unafanya discovering au unauza? Siku ya discover hakuna kinachouzwa. Watu wanauza madukani huko. Kwa hiyo walichokifanya leo pale ni kuuza jezi, sio kuzindua jezi. Ina maana jezi ya Yanga mpaka sasa hivi haijazinduliwa. Umeelewa? Alafu wameizalilisha.
Wameidhalilisha nini?
Umeelewa? Yaani mtu aliyobuni, yule mbunifu aliyefanya ubunifu katika jezi ya Yanga ameizalilisha Yanga.
Kwa nini?
Kuweka kiatu kwenye jezi, kiatu ni laana. Ndio maana watu tunakanyagia chini kwenye mavi, kwenye mikojo tunakanyaga. Leo unachukuaje kiatu unakiweka kwenye nani, kwenye jezi ya nini ya timu? Na Mungu ameshasema kwenye Kutoka, anamwambia Musa, alimwambia Isa, alimwambia mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vueni viatu mnapoingia mahala patakatifu. Sasa wewe unachukua kiatu unaweka kwenye nguo yako. Hivyo wewe kanzu ya muumini unaweza ukaweka kiatu?
Ally Kamwe mwenyewe ameweka wazi kwamba kwenye hiyo jezi ambayo unahitaji pia kiatu amehusika kwa 70%. Yote hiyo ni jezi ya masimango maalum kwa ajili ya Simba.
Dini hajasoma yule. Umeelewa? Dini mule hamna kichwani, huwezi ukachukua Simba. Si unataka kumzidi Simba mkataba? Nenda na lenki ya kafu, nenda kaigeuze ile, wewe uwe namba 4, sisi tuwe namba 5.
Hivi ukichukua hii jezi ya Young Africans na ukachukua ile jezi ya pre-season ukazilinganisha, upi ni mtoko wa kimataifa?
Kaka, mtoko wa kimataifa ni jezi ya nini? Ya pre-season ya Simba. Umeelewa? Yaani jezi ya pre-season ya Simba. Ndio maana nikakwambia Jayrutty ana hatari, Jayrutty ana balaa. Sio, umeelewa? Jayrutty ana hatari, Jayrutty ana balaa. Yaani Jayrutty amewasababishia matatizo Yanga. Umeelewa? Yaani msimu hakuna atakachokanyaga cha Simba. Sisi tumeanza jezi, mbona wakuonyesha mipira? Sisi mpaka mipira ni Jayrutty Diadora. Viatu vya kuchezea ni Diadora. Na ni tennis zile za kutembelea wachezaji sandals Diadora. Mpaka boxer ni Diadora. Wewe unafanya mchezo wewe?
JB, kwenye hilo Ally Kamwe amezungumza mengi akiwaelekezea nyie baada ya uzinduzi wa hizi jezi na ametoa ahadi. Walizindua jezi za pre-season na wakachukua kombe mbele ya Rayon Sports, na ameweka wazi kwamba kwa jezi hizi ambazo ni mtoko wa kibingwa lazima tarehe 16 mtakutana nacho, wanaenda kuchukua kombe mbele yenu.
Uzinduzi wa jezi nyingine na mechi ya tarehe 16 ni nyingine. Yeye aendelee kuonzolomoka tu, lakini kiuhalisia jezi zao msimu huu amechemka. Na ndio maana promo imekuwa nyingi, kelele zimekuwa nyingi. Umeelewa bwana? Ma-influencer wao wote wamewakusanya, wamewapa jezi za bure wafanye promo ya jezi. Jezi bora haipigwi promo. Jezi bora inajiuza yenyewe. Na ukitaka kuangalia uhalisia kwamba kitu kikiwa bora huwa kinagombaniwa. Leo jezi ya Yanga amegombania nani? Ni peupe pale. Wewe unasema Jumapili eti kwamba watu hawapo, wameenda kanisani. Jumapili watu si ndio siku ya kwenda kufanya mtoko? Jumapili ndio siku ya weekend, watu wanatoka, watu wanafanya nini? Mtu yuko free. Sasa uuze jezi Jumatatu, Jumanne mpaka Jumatano mpaka Ijumaa, siku za kazi, watu wako kazini eti. Jumapili mimi nadhani ndio siku maalum ya watu kwenda kufanya nini? Shopping. Si umeelewa? Window shopping zote zinafanyika siku ya Jumapili. Watu wako free. Yaani kiuhalisia jezi hazina mvuto. Ndio maana hata mgombanio umekuwa wa kawaida. Tayari jezi ya Yanga, jezi imezinduliwa saa 6. Sasa hivi Karume hapo zishatungikwa kwenye vumbi pale. Kuna jezi hapo?
Yaani Karume tayari zishatungikwa. Jezi ya mwaka jana ya Yanga Karume mwezi mzima ndio jezi inakuja kuonekana Karume. Leo hii, yani leo hii ninavyokuambia jezi zipo pale zishatungikwa. Zinauzwa 40,000.
Hatari.
Sio, umeelewa? Huku kwetu sisi huku Jayrutty mwenyewe ndo anatangaza jezi 45, lakini sisi hata angetuambia 60.
Mnachukua.
Jezi ile dia dola. Wewe unajua maana neno dia dola? Dia dola ni kitu chenye thamani kuu. Neno dia, dia, dia manake ni kitu. Dola manake thamani kuu. Manake dia dola kitu chenye thamani kuu. Wewe unanunuaje kwa 45,000? Lakini bosi kwa sababu hataki shida, hana njaa. Bei ya jumla 32,000.
Reja reja.
Ehe, na taratibu zote zimetolewa, unakwenda unalipa. Kama unataka kwenda kulipa live makao makuu pale ya Jayrutty Morocco, nenda kalipe. Ukitaka kulipa kwenye mtandao, lipa namba zipo, nenda kalipe. Wewe fanya vyovyote unavyotaka, lakini jezi popote ulipo jezi itakufikia. Na watu wa mikoani wasiwe na wasiwasi. Jayrutty msimu huu amefanya balaa zito. Nakwambia ukiikosa jezi ya mwaka huu utakuwa shughuli yako imeisha.
GB68 tutoke hapo. Leonel Ateba Mbida alizungumzwa sana, kila mmoja alikuwa anazungumza kuna namna anatakiwa awapishe, lakini wapo ambao walikuwa wanaamini kwamba bado anastahili kuwepo pale. Rasmi klabu yenu ya Simba imeweka wazi kumpa mkono wa kwaheri Leonel Ateba Mbida. Kwanza umepokeaje hii taarifa na ni muda sahihi kwa Ateba kuondoka viunga vya Msimbazi?
Unajua Ateba ukimfananisha na renki ya Simba ndio unaweza ukamwona Ateba ni mchezaji wa kawaida. Na ukitaka kujua kwamba Ateba sio mchezaji wa kawaida, jiulize ameuzwa wapi? Anaenda kucheza ligi kuu ya Iraki na kwenye UEFA ya nani ya Asia atacheza. Si umeelewa? Amesajiliwa na timu ya ligi kuu ya Iraq. Ndio anapoenda Ateba kwa dola 300,000.
Dola 300,000.
Umeelewa? Ambao ni bilioni 1 hiyo, milioni kama 700 hivi. Na ushee ndio tumechukua kwa nani? Kwa Ateba. Si umeelewa? Kwa hiyo Ateba ameuzwa. Ateba hatujampa mkono wa kwaheri, tumemuuza. Si umeelewa? Sasa hawa wanaoendelea kung'ang'ania wachezaji waache wang'ang'anie. Sisi mchezaji akipata klabu ambao anaona ina maslahi makubwa kuliko sisi anaruhusiwa, anaenda kuuzwa. Kwa hiyo Ateba ameuzwa, nafasi yake pale kuna jitu linaitwa Jonathan Sowah. Kwa pale kutakuwa na Sowah, afu kutakuwa na nani? Kutakuwa na chuma cha Kiuganda. Umeelewa? Mukwala, striker refu kuliko goli.
Stefan Mukwala.
Kwa hiyo tuna vyuma viwili pale. Na mwalimu anakuja kusaidiana nao. Suleiman Mwalimu. Kwa hiyo Ateba tumemuuza sisi.
Ulikuwa ni muda sahihi wa Ateba kuondoka kwa namna ambavyo Simba mnaiangalia msimu unaokuja?
Unajua Ateba kilichomsababisha mpaka Simba tumuuze, Ateba alikuwa anaongezeka sana mwili. Ateba alivyokuja sivyo alivyokuwa anaendelea. Kila muda anavyozidi kuendelea performance yake kwa kama inafanya nini ina drop kutokana na uzito, anakuwa mzito. Kwa nini anakuwa mzito hatufahamu, labda maisha ameyapenda. Unajua Simba, yani Simba wachezaji wanaenjoy.
Au maisha yamempenda.
Umeelewa? Simba wachezaji wanafanya nini?
Wanaenjoy.
Wewe angalia sura za wachezaji wa Simba, huwezi kufananisha na sura za wachezaji wa upande wa pili huu. Umeelewa? Muangalie Onyango aliyekuwa Simba, ndo Onyango sasa hivi aliokuwa Singida na sasa hivi karudi kwao Kenya. Sasa hivi amekuwa mzee. Lakini Simba mchezaji anakuwa kijana all the time. Kwa nini wachezaji wanaenjoy? Yaani wachezaji wako pre-season kama watalii wamepelekwa kwenye mapiramidi, mara wako huku mara huku. Angalia hoteli wanaokaa ni hotel 5 star hotel ambayo walishawahi kukaa hata Real Madrid wakati wako pre-season Misri. Manchester washakaa ile hoteli. Kwa hiyo Simba sio timu ya mchezo mchezo, ni timu namba 5. Unapoambia timu namba 5 ni timu namba 5. Sio, umeelewa? Kwa hiyo afya ya wachezaji wa Simba huwezi kulinganisha na afya ya mchezaji yoyote, hata rangi zao. Umeelewa? Si umeelewa?
Hata rangi.
Hata rangi za wachezaji wa Simba huwezi kufananisha na rangi ya wachezaji wa Singida, wachezaji wa Yanga.
Au wanaogea maziwa.
Wewe angalia yale ma swimming pool wanaogelea wachezaji wa Simba, afu kaangalia ma swimming pool wanaogelea wachezaji wa Yanga. Wachezaji wa Yanga juzi hapa wameposti wanakoga kwenye ma swimming pool, utafikiri labda ma swimming pool yale, utafikiri labda yale manani yale, mashimo yale ya spenko yale ya kuwekea maji machafu. Lakini angalia Simba watu wanaoga kwenye real swimming pool. Wanaanza, oh, wachezaji wanaoga tu hawafanyi mazoezi. Ile kuoga yenyewe ni mazoezi. Mpira sio vita, mpira ni starehe. Na unapoambua kambini, ile sio kambi ya jeshi, ile ni kambi ya wachezaji wa mpira. Lazima wa relax, wa refresh mind. Kule wamepelekwa ku refresh mind. Wafanye kitu kinachoitwa recreation ili wajijenge kisaikolojia. Ndio maana unaona yote yanafanyika leo. Wamepelekwa kwenye mapiramidi, wanapelekwa wapo, wanaogelea, wanafanya nini? Watu wanaenjoy bwana.
Vyakula wanavyokula ndio usiseme. Yaani ngozi ya mchezaji wa Simba inatia raha.
JB, nakupa nafasi ya kumaliza mwenyewe, sikuulizi chochote ila maliza mwenyewe.
Mimi kwa kumalizia watani, mimi nawashauri wanunue jezi kwa sababu jezi za kwao hata kama hazina quality. Waende tu wakanunue, wasimwangushe bosi wao. Mwakani atamrudisha Sheria Ngoi, atawatengeneza tena jezi zilizokuwa bora. Alafu watu wa Simba kama kawaida, subiri jezi za mtoko sasa wa kimataifa. Umeelewa eh? Uwagosi wameita mtoko wa kimataifa, lakini nimeangalia logo pale, hakuna logo ya kimataifa. Logo ya kimataifa inajulikana ni Diadora, Puma, Nike, Adidas. Hizo ndo level za kimataifa. Kwa kama jezi yako ina hii, basi wewe jezi yako iite mtoko wa kimataifa. Kama haina hii, funga.
Asante JB.
Power power kama kawaida, wameishiwa power. Power imeisha.
Asante.
Tumwakamata kila idara. Kwani ukaivaa? Umeelewa? Wane yani hapo yani unajua wewe ukitaka kujua ile wana force brand lazima ihusianishe na Simba. Simba hawezi kupambana, kitu cha Simba kiwezi kuhusianishwa na kitu cha Yanga. Simba ni timu namba 5 barani Afrika. Wewe hata kwenye 10 bora haupo. Kwa sababu ya udogo na kutokuwa na ubora wa kitu chao. Wanapiga simu wanajifanyia eti Ahmed Ally. Tukuletee jezi ngapi? Yaani Ahmed Ally anunue jezi za Yanga. Anunue vijola vile. Ahmed Ally anavaa jezi inayotengenezwa na brand kubwa duniani, Diadora. Hapa jezi hata nembo haina, ina nembo gani jezi ya Yanga? Kuna Uhlsport, kuna Diadora, kuna Puma, kuna Umbro, kuna Nike, kuna Adidas. Jezi ya Yanga nembo gani kati ya hizo?
Hiyo hazipo.
Hata nembo dogo dogo hakuna. Mimi naiona GSM tu yani lile ni tangazo. Yaani lile yenyewe wanaosema ndo nembo tu wanatengeneza jezi. Lile yenyewe ni tangazo, wanaitangaza GSM.
Si amelipa pesa lakini
Shilingi ngapi? Jezi moja 1300. Sisi tushatoka huko.
makubaliano.
Yaani jezi miaka 5 bado ndo kwanza mwaka wa 4 sijui huu. Bado ataendelea kuliwa sana. Lakini kwa msimu huu Yanga amechemka. Mimi naongeaga ukweli. Jezi ya mwaka jana kidogo walijitahidi, kasoro ile ya kijani ndio ilikuwa kama nani kama nani ilikuwa kama kitenge cha wax. Lakini ile ya njano ilikuwa vizuri na ile nyeusi kidogo ilikuwa vizuri, ingawa waligaiga TP Mazembe sio wapi huko, waliga nani wale Mbagala Market. Msimu huu jezi wamechemka. Yaani hiyo mtani amechemka. Umeelewa? Ila wanunue tu jezi zao kwa sababu ndio jezi zao. Wasiache kununua, wanunue, wamuungishe bosi wao, lakini kwa kiubora. Umeelewa? Wasilinganishe na jezi ya Simba, watapata tabu, wanaweza wakaribu biashara yao. Wasilinganishe, jezi ya Simba ni hatari mno. Yaani ni hatari jezi ya Simba. Cristiano Ronaldo juzi ameposti amevaa jezi ya Simba. Umeelewa? Sasa wanafikiri ni mchezo mchezo. Cristiano Ronaldo
Ameposti
ameposti amevaa jezi ya Simba.
sio Ali hiyo.
Na amekwenda Misri kwenda kuangalia mechi ya Simba na Zulf. Umeelewa? Sasa unafikiri Simba timu ya mchezo mchezo, Simba sio timu ya, kwa hiyo wasilinganishe vitu vyao. Unajua jezi ya Yanga ni bora kwa hizi timu ambazo hizi Pamba sui nani, Azam sui nani. Hata jezi ya Azam sidhani kama wataifikia. Lakini wasilinganishe na Simba. Ukilinganisha na jezi ya Simba, Yanga hana jezi msimu huu.
Ukilinganisha na jezi ya Simba.
Jezi ya Simba ni jezi nyingine. Chata tu ile Diadora kwanza ni matusi tosha, ni hatari mno. Jeruti ana balaa. Yaani Jeruti msimu amekuja kutuheshimisha. Na nakwambia kabisa, watu wa preliminary wa ujenzi wa uwanja wameshaingia Waturuki.
Mapema tu.
Mapema tu tayari washaanza kazi Bunju, vipimo nini, watu wanaendelea. Ilikuwa ngoma wanze mwezi wa kwanza si wa pili, Mwamba amekasirika anasema uwanja unaanza now. Basi lilikuwa lije mwezi wa 11, basi liko njiani ninaelea now. Mapema tu, hata kimasiala. Ndio maana nawaambia watu wa Simba, nenda kwa Jeruti, nenda.